Leo utampata muumini gani alioweka hakiba ya sanda? Mtafute muumini alioweka hakiba ya sanda. Lakini walioweka hakiba ya vitambaa wakaweka na madera wanawake yamejaa makabatini, wanaume tumejaza maguo na sisi masuti, maana tuna masuti tu, hatuna nguo sisi. Sisi tuna masuti tumeajaza tele humo, halafu tunasema mpaka mtu anafika kuwa ana chumba, ana chumba kageuza ndo kabati, chumba kizima mtu asema hili kabati. Kwa hiyo mnaingia mle ndani, mnaingia ndo mijengo ya siku hizi sasa. Sasa watu ndo walivyozubaika hivyo, ndo sasa hivi mijengo ya sasa, chumba kizima wewe utafikiria chumba, unaambiwa kabati. Ukiingia kama duka lina show vile mfano wake. Tena huku ziko za mwanamume nguo, huku ziko za wanawake. Uliza sanda nyumba hiyo kama utaipata. Uliza sanda. Watu wa zamani tulikuwa tunawaona wajinga, lakini sasa tutawakumbuka. Wazee walikuwa wakiweka hata ufuo nyumbani ili angalau watu wakumbuke maisha ya imani. Akiona ufuo mtu akumbuke kidogo, hapa pamechimbwa chimbwa hapa, marehemu wazee hapa, na angalau arudi nyuma. Lakini leo watu wamepiga mataizi majumba, si vibaya, hata sehemu pengine ya ufuo hamna. Uliza hata sehemu ya ibada imetokezea emergency, mtu kufanya ibada hamna. Mradi watu wamo kwenye kuishi maisha ambayo Allah hayakuyaridhia. Maisha ya imani ndiyo maisha ambayo teule Allah subhanahu wa ta'ala kachagua maisha ya imani. Ukitaka kuyajua maisha ya imani, wama umiru illa liya'budullah. Mwenyezi Mungu anasema jambo la kukupelekeni mkaishi katika ulimwengu, ametuleta Allah ila liya'budullah, isipokuwa tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ina maana kila sehemu ahakikishe mtu kwamba liya'budullah, anamwabudu Mwenyezi Mungu popote alipo, liya'budullah, anamwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuangalie maisha haya ambayo watu hivi sasa tumeghafirika nayo, tumejazwa na hoja ambazo za kusema kwamba maisha sasa hivi ni magumu. Maisha ya muumini si maisha magumu. Tunasema maisha ya muumini si maisha magumu. Kwa vile hatuishi maisha ya uumini, ndo maana sasa hivi sisi tunaona maisha magumu.